Toka moyoni kuamini si raha ya mtu, imani yoyote moyoni kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo, usifate nikukatazayo.
Nimebarikiwa kuwa hapa, kanisa ni zuri, watu ni wazuri, na ninaamini Bwana ataenda kufanya mambo makubwa. Haleluya. Na kwa maneno haya machache ni watie moyo, mimi nimeitwa na Mungu, sijajiita. Kuna kuitwa na Mungu na kujiita. Wako wengi siku za mwisho wa dunia wanajiita wao, wanajiita wachungaji, wanajiita mitume, wanajiita wachungaji na manabii na maaskofu, wako wengi, lakini mimi niliongea na Mungu moja kwa moja. Haleluya. Nafikiri hata wewe mwenyewe unaona kwamba nafanana na Mungu. Amen. Basi mzee Petro, nikuhakikishie nimeitwa na Mungu. Kwa hiyo kazi ipo hapa, lazima tuvute socks, kanisa lazima liongezeke. Amen. Basi naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kufika mahali hapa. Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa ajili ya madhabahu hii. Ninaiweka kwako madhabahu hii Yehova. Ninaomba neema yako ya pekee iwe juu ya kanisa hili. Huu ni mwanzo mzuri tena. Ninaweka mzee Petro mikononi mwako, mke wa marehemu na watoto wa marehemu Matayo, wote nawaleta kwako. Sante hata kwamba wamekaa hapa kwa muda mrefu bila mchungaji, nami Bwana umenileta hapa ili kung'oa, kuharibu na kuvunja nguvu za yule adui. Na wakati huu Bwana najiweka kwako wakfu, wachawi majini hayataniweza. Nimekuona Mungu nilipokuwa kule Sumbawanga, ulifanya kazi kubwa. Nimekuona pia Mungu nilipokwenda kule Ukerewe, nikaanzisha kanisa lile, mambo yakaenda. Na mahali hapa Mungu nakwenda kufufua, unakwenda kuponya. Mmoja aseme amen ya nguvu. Amen. Sasa ninaamini leo ni siku ya maombi. Unajua ni raha kwa pastor ukifika mahali unakaribishwa, afu ni siku ya maombi. Haleluya. Sasa ninaamini eneo jipya ni jipya tu.
Amina.
Mimi ni mgeni kwenu, wengine hatufahamiani kabisa. Kuna baadhi tulikutana nao ofisini na mzee Petro tukaongea mawili machache. Nashukuru kwa mashemasi waliokuwepo siku hiyo, isipokuwa nataka niwahakikishie ngome zitadondoka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Nikupe tu ushuhuda kwa ufupi. Kwenye ile nyumba nilikuwa naishi mara ya mwisho, kulikuwa na mama mmoja mchawi pale. Yule mama mchawi alikuwa anajaribu kuniroga na mroga na wife pia. Nikamfuata nikamwonya tu kwa upendo, nikamwambia mama, mimi namtumikia Mungu aliye hai.
Amen.
Yule mama alikuwa jeuri, na nikaenda mara kadha wa kadha pale akawa jeuri. Nikamwambia Mungu wangu mimi ni moto ulao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu wangu ni moto ulao. Sasa baada ya miezi miwili mitatu upako ulishuka, sema upako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huyu mama alitisha pale kijijini. Kuna jirani wangu mmoja, watoto wake wawili wamefariki.
Lakini pia mtoto wake mmoja ni Msukule. Bwana tusaidie sana. Amen. Lakini nilimwahidi yule mama kwamba mimi ni wa tofauti, nisaidie kusema amen. Sasa kanisa, nataka niwaambie mmepata mchungaji, sema amen. Haleluya. Mimi sijajiita, nimeitwa na Mungu.
Amina.
Unajua kuna tofauti ya mchungaji aliyejiita kwa ajili ya mshahara. Unajua waliojiita ni kwa ajili ya mshahara. Mimi nimekutana na Mungu. Mzee Petro, tuko pamoja?
Amina.
Bwana asifiwe Mzee Petro. Mimi nimekutana na Mungu moja kwa moja. Hii sio habari ya kwenda chuo cha Biblia nikasoma nije nipate hela na mafungu ya 10. Mimi nimekutana na Mungu, nilikuwa nafanya biashara zangu Zambia, Malawi, akaniambia toka rudi Dar es Salaam.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi sio wa mchezo.
Amina.
Mungu anaweza akakuvuruga ukashindwa kujielewa, sema amen. Kwa hiyo hii madhabahu, nazungumza kwenye madhabahu. Haleluya. Ngoja nisome neno alafu tuingie kwenye maombi. Najua sitaki kuwachosha kwa sababu ya muda ambao tunao, isipokuwa nitasoma andiko ambalo litatusaidia kutuongoza kwenye maombi ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Biblia yangu ile Luka 10:19, Biblia inasema hivi: tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala halitakuwepo la kuwashinda. Hili andiko lina mamlaka ya hatari sana. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Biblia inasema tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Haleluya. Sasa tunapozungumzia mamlaka, kwa mfano let's say serikali za dunia hii, serikali zina mamlaka. Ukileta utapeli au wizi au uharibifu utakamatwa na mamlaka, utapelekwa jela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inaposema tumepewa mamlaka, ina maana kila mtu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi yuko na mamlaka. Sasa mamlaka ya serikali za dunia hii na mamlaka ya mbinguni ni tofauti. Sisi tuna mamlaka ya kukanyaga manyoka, kukanyaga mange. Haya manyoka na mange ni wachawi, ni waganga. Sasa sisi tunakanyaga, na Mungu ametuhakikishia hakuna jambo la kutushinda.
Amina.
Kwa hiyo mimi nazungumza ni kwamba nataka kanisa liwe na mamlaka. Amen. Nataka waumini wawe na mamlaka. Amen. Sasa kama kulikuwa na manyoka hapa, kama kulikuwa na mange hapa, tukiwa na mamlaka ya Mungu tutakanyaga, tutavunja, tutaharibu, tutabomoa.
Amina.
Haleluya. Namuona Mungu katikati yetu. Naona baraka katikati yetu. Haleluya. Amen. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakanyaga nyoka wote wa haya maeneo. Nyoka hawa ni wachawi, tutawakanyaga. Na kama hapa ndani wako wachawi, nawahakikishia Mungu aliyeniita, Mzee Petro, nimeitwa sijajiita. Mungu aliyeniita, huyu mama shahidi. Tumepita kwingi sisi. Wachawi wote katika mitaa tunapita wanatuelewa na wanatuambia shikamoo, hata mkubwa kabisa. Unakuta mtu mzima ana mvi kama zote, akinikuta ananiambia shikamoo. Ni kwa sababu ya ile mamlaka niliyo nayo. Kwa hiyo ukiwa na mamlaka kunakuwa na confusion kwenye ufalme wa giza. Wanachanganyikiwa. Mapepo yanakupigia saluti, unapita mahali namna hii. Amen. Mimi nataka kusema ndani ya kanisa hili, hebu tumwambie Mungu ashushe mamlaka. Bwana apewe sifa sana. Ashushe nini? Mamlaka. Hebu fanya namna hii, ashushe mamlaka. Ashushe mamlaka. Ashushe mamlaka. Ashushe mamlaka. Ashushe mamlaka. Ashushe mamlaka. Ya kubomoa, ya kubomoa, na kuharibu, Na kuvunja. Amen. Hebu naomba usimame kwa miguu yako miwili. Haleluya. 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 Amen. Nasikia kuimba wimbo unaitwa Damu ya Yesu. Utakase kwanza. Mimi ni mgeni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu husafisha, damu ya Yesu hutakasa. Wazee wa kanisa watakaswe, vijana watakaswe, wamama watakaswe, kanisa litakaswe.
Amen. Amina.
Haleluya. Sababu kama hatutatakasa hapa mahali, wataendelea kutuchezea chezea na kutuharibia connection.
Amina.
Maanake Mungu anataka kufanya mambo makubwa. Naona hapa kuna vijana wana PhD. Ninaona passport katika ulimwengu wa roho, yani safari zitakuwepo. Haleluya. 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 Amen. Naona vijana wana amani tele. Inaelekea kwa miaka mingi hamna amani. Mtapata amani sasa hivi.
Amina.
Mtabarikiwa. Amen.
Amina.
Sasa tutakapokuimba wimbo wa damu ya Yesu, nitatamani kila mmoja awe anaelekeza ile damu ya Yesu. Unapoomba, unajua wimbo wa damu ya Yesu, damu usafisha. Utashika kitu unachokalia, unasema Bwana Yesu nakipakaza damu ya Yesu. Haleluya. Usione shida hata kwenye viti kama hivi. Kuna kanisa nilikwenda, kumbe chini ya kiti cha mchungaji kuna bonge ya hirizi.
Amina.
Hiyo hirizi ilikuwa inapumua namna hii. Siku nimeingia si mara ya kwanza tu nikabinua kochi lile kukuta mzigo uko pale. Nikachukua nikachoma. Sema amen. Amen. Hebu sema upako. Mamlaka ya Yesu Kristo yako hapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa, na nguvu za wachawi zimeshindwa, na nguvu za wachawi zimeshindwa, na nguvu za wachawi zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi, na sisi tunaimba haleluya, na sisi tunaimba haleluya. Anza kujitakasa sasa, tunaendelea kuimba. Takasa maisha yako. Tunaimba haleluya. Jitakase, takasa kanisa, takasa wazee wa kanisa. Endelea kuomba, sema utakaso, sema utakaso. Naona kama kuna roho nzito, endelea kuomba, sema utakaso wa damu ya Yesu. Takasa maisha yako, takasa familia yako, takasa kanisa. Oh, haleluya! Endelea, endelea, usichoke, usichoke, endelea, endelea kujitakasa. Takasa madhabahu. Oh, haleluya! Yatababase oh, haya, wapo nashuka, nguvu zinashuka, nguvu zinashuka. Yuko Mungu wake, yuko uwepo katikati. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, power, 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 power. Haleluya.
Nakuita Zakaria ulipo. Kama una mwanamke, kama una mwanamke nakuita. Zakaria nakuita, Zakaria nakuita, Zakaria nakuita, Zakaria. Kama uko mwanamke mwingine,
Mbona kalala hapo na sio kawaida yake.
Sawa vipi? Mimi mwenyewe kulala.
Ha, mama.
Mama. Mama. Mama. Mama. Ameumia, amejikwaa, amefanya nini?
Huyu baba mateso yake haya, mama kuja. Mama.
Mama. Mama. Mama.
Mama.
Mama. Mami. Mama. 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 Antoni. Mama yuko salama kweli? Mama.
Mama.
Mama. Mama.
Mama amka basi mama.
Mama.
Mama amka basi mwisho.
Mama amka jamani. Unatuacha na nani jamani? Kwa ndio tulikuwa tunaishi na huko amani humu ndani. Mama. Mama.
Mama amka basi mama. Nyanyasa mama. Mama tunahitaji malezi yako mama, si bado hatujafikia kuishi peke yetu. Mama. Wewe tuacha mama. Nakupenda mama.
Halo baba. Mama amefariki. Amefariki, tumemkuta kaanguka hapo ndani. Hatujui tatizo ni nini. Njoo baba. Fanya kuja mara moja.
Basi utuache. Tuondoke wote kama vipi?
Antoni, wewe chekesha chekesha. Eh?
Karibu.
Ah, baba. Baba.
Ah, jambo.
Safi jambo, karibu.
Asante, habari zako?
Nzuri.
Karibu kabisa. Habari za hapa?
Nzuri tu baba, pole na majukumu.
Asante sana. Mwanangu, najua tumepata mapigo mfululizo. Pigo la kwanza la dada yenu na pigo la pili la hivi majuzi tu. Sasa mimi nimeona msiboreke zaidi. Sawa nangu?
Ndio.
Nimeona msiboreke. Nimewaza, nikawazua, nikaona bora nimlete mama yenu. Huyu ni mama yenu ambaye tutakuwa tukiishi naye wote kwa pamoja.
Baba.
Naam, naam.
Huyu si mamake Halima huyu.
Ah, ni mamake Halima eh.
Ah, mama.
Kwani kuna tatizo?
Penda mamangu.
Lakini si nataka nikamwoa Halima baba.
Ah, ni mamake Halima lakini sio mama yake mzazi.
Mama wao. Wow. Wow. Mamangu, mamangu.
Antoni!
Damu.
Antoni! Hebu
Wewe Antoni.
Hebu acha ujinga bana. Unacheka cheka tu unafanya vitu vya ajabu. Njoo keti bana. Wewe nini kuna mgeni anakuja nyumbani.
Kwa hivyo
Kaa tulie basi.
Wewe unajua kabisa kuna mgeni afu unaanza nini? Bi Aisha.
Abe.
Mzoee.
Usijali.
Unajua tangu alipofariki mama yao, kwa hiyo hali yake ikawa imechange kama hivi. Kwa hiyo naomba jaribu tu kumzoea. Sawa eh? Daniel.
Naam baba.
Na kuhusiana na yule mama ya huyu hapa ni mama yake wa kambo wa Halima, ni mama tuseme mama mlezi.
Ndio baba.
Kwa hiyo ni swala la kumuoa Halima kwako liko pale pale na mimi nitalisimamia.
Oh.
Lakini kumuoa Halima
Wewe mama yule pale
Ndio baba.
sawa,
Kwa hiyo ndio shaka kabisa.
jamani.
ondoa shaka eh.
Sawa baba.
Wewe unasemaje nawe?
Mama yule pale mama.
Mama yuko wapi?
Mbona hamna mtu hapa?
Huyu hapa sasa hivi ndio mama yako au ndio mama yenu, lakini sasa ndio mama yenu huyu.
Mama namuona yule pale mama.
Huyu ndio mama yenu sasa hivi.
Mungu ni misi mimi.
Zakeli.
Mama.
Zakaria.
Naam.
Mimi kuna jambo nataka niongee kuhusu huyu Anthony kwa sababu wewe umesema baada ya kufiwa na mama yake ndo amekuwa hivi, si ndio? Kwa hiyo mimi nashauri huyu apelekwe hospitali. Maana kila nikimwangalia hali hii, kule nyumbani ndo hali mimi ambayo imenikuta. Kwa hiyo bora apelekwe hospitalini akapimwa ijulikane nini shida.
Na baada ya kumpeleka Ahmada vipi hali yake sasa hivi inaendeleaje?
Mama.
Unajua huwezi kupona kwa haraka, kwa hiyo anatumia kwanza dawa hii, tutajua kwamba yaani itakavyokuwa baadaye ndio tutaona.
Sisi itabidi kumpeleka yeye.
Aha. Itakuwa kweli. Kwa sababu Anthony alikuwa rafiki yake sana Mada.
Na si kusema labda ni rafiki yake tu, pia alikuwa ni mwalimu wake. Alikuwa akija wanafundishana hapo mezani. Lakini hivi ulishawahi kumwona anatumia madawa ya kulevya huyo?
Kiukweli baba sijawahi kumuona, lakini nashangaa yani hapa anacheka cheka tu anaonyesha vitu vya ajabu ambavyo hata sivielewi.
Unajua kuhusu Amada pia mimi sikuwahi kumuona. Lakini ndio hivyo kwamba vipimo vimegundulika anatumia madawa ya kulevya yeye, kwa hiyo ndio shida. Huyo mpelekeni tu hospitalini basi.
Si sawa. Twende ukapate hata maji ili upumzike kidogo.
Asante.
Sasa sisi tuko ndani, ila tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuna nini kesho tukupeleke hospitali.
Ndio baba. Ndio.
Ngoja tukapange zaidi.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya. Aya, sisi ngoja tukapange vizuri ili tufanye taratibu ya kumpeleka hospitali.
Sawa baba, sawa baba.
Haya.
Anthony, hivi unacheka cheka, huna hata simanzi kwenye moyo wako. Hata heshima huna. Huna hata simanzi, sasa mama amefariki.
Huyu hapa mama.
Siku chache tu.
Mama. Ah, nikumisi. Eh? Mama.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.